Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na idara ya shule ya Sabato yafanya maboresho katika mitaala. Chama cha watafuta njia chatimiza miaka 74 ya huduma. Na katika habari za kimataifa, idara ya wanawake Union ya Malawi yagusa jamii. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya vijana ya Nyarugusu yatoa wimbo mpya. Ninakusalimu mpenzi mtazamaji kutoka hapa Hope Media SU. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima. Karibu uwe pamoja nami katika taarifa ya habari. Idara ya shule Sabato na watoto Union Mission ya Kusini mwa Tanzania imefanya semina ya siku 4 kwa walimu wa shule ya Sabato, wazee, wachungaji na walimu wa watoto, ikilenga kufundisha miongozo mipya iitwayo Alive in Jesus inayotarajiwa kuanza kutumika hivi karibuni. Tunaungana na Daniel Mbonea kwa taarifa zaidi.
By name, I'm Debbie Maloba, the leader of Women and Children Ministry Department.
Ninaitwa Debbie Maloba, mkurugenzi wa idara ya wanawake na watoto, Division ya Afrika Mashariki na Kati, iliyo na makao yake makuu Nairobi nchini Kenya. Niko hapa kwa tukio maalum la kuzindua mtaala mpya unaolenga watoto wetu kuanzia mwaka 0 hadi 15. Tunaishi katika ulimwengu unaoangamia, hivyo tunatafuta namna bora ya kuwalea watoto wetu kiroho tangu wanapozaliwa hadi miaka 18. Hivyo tumewaita walimu wa watoto wetu, viongozi wa makanisa kuanzia Union hadi kanisa mahalia. Ni muhimu sana kuwa na msingi katika ustawi wa watoto wetu na kuikumbusha jamii kwamba msingi wa mafundisho ni Biblia ambayo itawasaidia kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Nimefurahi sana kuona mwitikio mkubwa wa wajumbe zaidi ya 700 kutoka maeneo yote ya Union ya Kusini mwa Tanzania. Hii inatoa picha ya mapokeo chanya yenye kubeba uzito wa mabadiliko haya. Nitoe wito kwa wale ambao hamkufanikiwa kufika, tafadhali unganeni na waliofika kupata mafunzo hayo na kujihusisha kikamilifu katika kuyafanyia kazi na hatimaye kuwa sehemu ya jeshi kubwa la watoto walio wainjilisti, na sio tu kwa maisha ya hapa duniani, lakini kwa maisha ya umilele.
Katika mtaala mpya ni kwa sababu ule mtaala wa kwanza ulikuwa unatumia kiungo cha neema, yani Grace Link, ulikuwa ni mtaala ambao kanisa limeutumia kwa muda mrefu, lakini sasa kanisa kwa miaka 10 limefanya utafiti kujua namna gani watoto wetu waweze kuzama katika msingi wa Biblia, kuondoka katika baadhi ya program, lakini kuzama katika neno la Mungu. Hii ndio makusudi ya neno shangwe ndani ya Kristo, Alive in Jesus, kwamba msingi wa Biblia uwe ndio msingi wa watoto wetu, kwamba Biblia iwe ndio kitabu kikuu katika maisha yao, katika mafundisho yote. Mtaala huu unahitaji kuwa na vitendo zaidi kuliko ule wa Grace Link. Kwa hiyo matokeo yake utawasaidia watoto wetu kujishughulisha, wazazi kushiriki, walimu kushiriki, wote kwa pamoja, kila mtu awe na kitu cha kufanya. Kwa hiyo ni mtaala wa pekee sana ambao kila mmoja wetu atafurahia kuona watoto wakiwa ni watu wazuri ama wakifanya kwa weledi juu ya ujuaji wa neno la Mungu katika maisha yao na kulitumia katika maisha yao.
Kweli semina zimekuwa nzuri sana. Tumekuwa na mgeni wetu kutoka division Dr. Debbie Maloba, ameweza kutupa uamsho katika umuhimu wa kuwafanya watoto kuwa wanafunzi, maana watoto ni hazina ya Mungu. Lakini pia tumekuwa na uzinduzi huu na viongozi wetu wamekuwepo. Pamoja naye tulikuwa na Daktari Jeremia Izungo ambaye ni katibu mkuu wa jimbo letu la Kusini mwa Tanzania. Pamoja na hao tulikuwa na viongozi wa majimbo hasa wa shule ya Sabato, na idara ya huduma za watoto. Tulikuwa na wachungaji, tulikuwa na wazee wa kanisa, tulikuwa na washiriki na walimu wa watoto. Kwa hiyo ninapenda kutoa wito. Hapa tumekuwa na uwakilishi mdogo sana. Iwapo kama programu hii ikifika kanisani kwako, hebu fungua moyo wako uweze kuelewa ni kwa ajili ya wokovu wa watoto wetu, ni kwa ajili ya wokovu wa kanisa letu, ni kwa ajili ya wokovu wa familia zetu.
Nimenufaika na mkutano huu kwa viwango vya juu. Ufahamu wangu umefunguliwa, na jambo ambalo ninaamini tutakalo kwenda kulisimamia kama wachungaji ni kuhakikisha yale yote yaliyosisitizwa, ikiwemo swala zima la kuwafanya vijana wetu waweze kuingizwa katika huduma, liweze kutendeka katika makanisa yetu. Hivyo basi, ninapenda kutoa wito kwa wazee wa makanisa na viongozi wote tunaopatikana katika makanisa mahalia kuhakikisha kwamba mtaala huu yale yaliyoelekezwa yanafanyiwa kazi ili kuweza kuwaandaa vijana wetu kwa ajili ya marejeo ya Kristo yaliyo karibu na kuwafanya wahusike moja kwa moja katika kazi.
Naam, asante sana Daniel Mbonea kwa habari hiyo. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Zaidi ya watafuta njia milioni 2 wa kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni kwa mwaka huu wameadhimisha miaka 74 tangu kuanzishwa kwa chama hicho, ambapo mwaka huu kauli mbiu inakuwa ni Yesu hukambika nawe. Tunaungana na Dr. Ruben kwa taarifa zaidi.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, mkurugenzi wa huduma za vijana katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Emmanuel Andrew amesema
Sabato ya leo tarehe 21 mwezi wa 9 imekuwa ni sabato ya pekee sana, maana ni sabato ambayo tumeadhimisha siku ya watafuta njia duniani, na sisi Union ya Kusini mwa Tanzania kama sehemu ya kanisa duniani tumepata nafasi ya kuadhimisha, na kwa kweli tumekuwa na siku nzuri sana. Yesu anapiga kambi pamoja na sisi, anapiga kambi na kila mtafuta njia. Hapigi kambi katika namna ile ambayo tunaifahamu, pengine anakuja na mahema, pengine anakuja na vyakula, la hasha, lakini yuko pamoja nasi kama watafuta njia. Wakati wa furaha yuko pamoja nasi, na tumemuona leo akituhudumia katika namna ya pekee, lakini hata katika wakati wa huzuni na wakati wa changamoto yoyote ile ambayo mtafuta njia anaweza kuipitia, bado Yesu yuko pamoja naye.
akiwatunuku nishani wanachama hao, mratibu wa elimu kanda ya Dar es Salaam ndugu Samuel Masanja ametoa wito kwa wazazi kuendelea kuwapa moyo watoto pamoja ili watumie vyema masomo hayo, lakini pia kuwapa ushirikiano walimu pindi wanapoendelea kutoa mafunzo.
Na tunapowatunuku nishani hawa vijana ni kuonyesha kwamba wameweza kufuzu masomo yao ambayo wamesoma kwa miezi kadhaa iliyopita mpaka leo. Kwa hiyo basi, wazazi, endeleeni kuwapatia shime, endeleeni kuwasaidia vijana hawa pamoja na walimu wao ambao wanafanya kazi kubwa katika kuwafundisha vijana hawa.
Natoa wito kwa vijana wenzangu ambao hawajajiunga na chama hiki, wanakosa mambo mengi kama kujitegemea wenyewe. Katika chama hiki tunajifunza ukambikaji ambao unaweza kutusaidia sisi kama vijana kujitegemea na kwenda kutangaza habari njema kwa watu wengine na kwenda kubadilisha ulimwengu. Pia natoa wito kwa wazazi ambao wanawakataza watoto wao kuja katika kujiunga katika chama hiki, na washauri kwamba watoto wao watakapojiunga katika chama hiki watabadilika, watakuwa na ushirikiano na pia wataungana kwenda kubadilisha ulimwengu kwa pamoja.
Tukirejelea historia ya chama cha watafuta njia, mnamo mwaka 1946 John Hamrock aliweza kubuni nembo yenye sura ya pembe tatu iliyosimamia Utatu Mtakatifu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Baadaye vyama vya watafuta njia vilianzishwa katika sehemu za Riverside pamoja na Glendale, ambapo vilianzishwa mnamo mwaka 1946 hadi mnamo mwaka 1947. Na mkurugenzi wa idara ya vijana wa General Conference kwa wakati huo aliweza kuamini kwamba wakati ulikuwa umefika wa kuanzishwa kwa chama hiki cha pekee cha watafuta njia, ikiwa ni mwaka 1947 hadi mwaka 1950. Jina la vijana wadogo kutoka JMV na kuwa Pathfinder lilifanikiwa.
Na mnamo mwaka 1950 chama cha watafuta njia kilianzishwa rasmi na kuitwa Pathfinder, yaani watafuta njia, ambapo baadaye wakurugenzi wa idara ya vijana walimpendekeza Henry Begay aweze kutayarisha wimbo wa watafuta njia, na mwaka huo huo wimbo huo uliweza kuwa tayari. Na ndio maana hii leo chama cha watafuta njia kimeadhimisha miaka 74 ya huduma ndani ya kanisa.
Asante sana Dr. Ruben kwa habari hiyo. Na tukiendelea kubaki katika idara ya vijana, katika hatua nyingine, mkurugenzi wa idara ya vijana Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Emmanuel Andrew ametoa wito kwa vijana kushiriki kikamilifu mkutano wa Injili utakaodumu kwa majuma mawili katika maeneo mbalimbali ndani ya division ya Afrika Mashariki na Kati. Tupate taarifa zaidi.
Ninapenda kuwashukuru sana wakurugenzi katika majimbo yote ya Union hii ya Kusini mwa Tanzania pamoja na wachungaji katika mitaa, wazee wa makanisa na viongozi wa idara ya huduma za vijana katika makanisa yote, ma area coordinators, kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya. Natambua ya kwamba kupitia idara ya huduma za vijana katika Union ya Kusini mwa Tanzania na kutokana na mpango wa EEI katika mwaka huu wa 2024 na 25 tunayo mahubiri makubwa ambayo yanaratibiwa na idara ya huduma za vijana yatakayoanza tarehe 22 mwezi wa 9 mpaka tarehe 5 ya mwezi wa 10. Ni matumaini yangu ya kwamba tumeendelea kujiandaa vyema na tunavyo vituo kadhaa ambavyo tayari nimekwisha kupata taarifa zao, na ninawashukuru sana Master Guides, nawashukuru sana SYL kwa kazi kubwa tuliyoifanya hadi sasa. Katika jimbo letu la kusini mwa Tanzania tuna vituo vipatavyo 689 ambavyo vitakuwa na mahubiri ya hadhara, watasimama wahudumu. Lakini pia katika vituo hivyo tutakuwa na Master Guides waliohitimu watakaosimama katika mikutano hiyo 168 na SYL 179 watakaosimama kuratibu na kuendesha mikutano hii. Lakini pia mabalozi hawakubaki nyuma. Wako mabalozi 151 ambao wamejiandikisha tayari kwa ajili ya mikutano hii katika vituo mbalimbali kama sehemu ya wanatimu na kusaidia mambo kadhaa katika mikutano katika vituo mbalimbali. Na watafuta njia hawakubaki nyuma nao. Tunao watafuta njia wapatao 220 ambao watashiriki katika mikutano hii katika vituo mbalimbali katika maeneo yote ya Union ya Kusini mwa Tanzania. Na nimepata taarifa pia ya kwamba kuna vitabu vipatavyo 392 ambavyo vimenunuliwa kwa ajili ya kugawiwa katika mikutano hii. Lakini la kumshukuru Mungu ni kwamba tayari vituo 21 katika majimbo mbalimbali, hasa jimbo la Nyanda za Juu Kusini pamoja na jimbo la Ziwa Tanganyika, tayari effort zipatazo 21 zimekwisha kufanyika na watu 267 wamekwisha batizwa katika maeneo mbalimbali katika effort zilizotangulia. Na ninawashukuru sana pia hata wanafunzi wa TUCASA kupitia chama chetu cha Public Campus Ministry, tayari na wao katika likizo hii wameandaa vituo. Tuna vituo takribani 9 ambavyo navyo vitakwenda kuanza mahubiri tarehe 12 ya mwezi wa 10 na hata tarehe 21 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba vijana katika Union ya Kusini mwa Tanzania tumejiandaa. Wito wangu ni kwamba kila mmoja aweze kushiriki kikamilifu, hata kama hautapata fursa ya kufika katika kituo cha mahubiri, lakini tumia simu yako, tumia muda wako kutuma jumbe mbalimbali kwa ajili ya kualika marafiki vijana, wanafunzi walioko mashuleni. Naamini ya kwamba katika mashule yetu tuna vituo huko vya mahubiri, hata kama sio ya hadhara, lakini yale ya nyumba kwa nyumba, ya kutembea bweni kwa bweni, bwaro kwa bwaro. Naamini ya kwamba Mungu wetu ataendelea kutukuzwa sana. Kwa hiyo asiwepo kijana hata mmoja ambaye hataweza kushiriki kwa namna yoyote ile ya kuleta rafiki mmoja kwa Yesu. Mungu akubariki, Mungu akutie moyo, Bwana yuko pamoja nasi.
Naam, safari ndio imeanza hivyo ya utume, na tunawatakia vijana kila laheri katika kushiriki mbaraka huu wa kupeleka Injili kupitia mikutano ya hadhara. Na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tunaangazia habari za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ambapo kanisa la Adventista Sabato la Ndosho huko mjini Goma limetoa msaada kwa wakimbizi wa vita wanaoishi kando kando ya kanisa hilo. Tunaungana na mwanahabari wetu Faustin Shukuru kutoka mjini Goma aliyetuandalia taarifa zaidi.
Wakimbizi wa vita wanaoishi pembezoni mwa kanisa la Ndosho au wanaoingilia katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Ndosho wamepata msaada kutoka kwa kanisa hili. Thibitisho ni lake Mzee Ruhasha Etienne.
Watu ambao tumewasaidia kwa leo ni wakimbizi, watu ambao wamekimbia makwao, na mara nyingi tumekusanyika hata na wengi wao. Sasa tuliona ni vizuri kanisa liwe na mpango wa kuwajali na kuwasaidia.
Justin Rusagiriza, kiongozi wa idara ya Msamaria Mwema katika kanisa hili, aomba watu hawa waliopata msaada kugusa maisha ya watu wengine pia.
Kwa uongozi wa kanisa katika departema hii ya Msamaria Mwema, tunatoa sana kwanza shukurani kwa kanisa kwa kuwa washiriki wote walijitahidi kufanya kazi hii, na ndiyo maana na nyinyi kama dada zetu na ndugu zetu muweze changia kwa nguvu za wenzenu katika Kristo.
Waliofaidika na msaada huu kwa moyo wa furaha washukuru kanisa la Waadventista wa Sabato Ndosho kwa kuwajali aina hii.
Hapa kanisa la hapa la Waadventista hapa Ndosho, tumewashukuru sana kwa mapokezi ambao mmetupokeza. Tumepata chakula, tumepata vyote, pia na vunga vyote na makala pia na virai ambao vimetoka miji mbalimbali, navyo tumekwisha viona. Mungu awabariki.
Habari yenye hawezi pasha wengine wenzangu, nikwambia ase wakuwe na shiriki hapa maombi.
Kanisa la Ndosho, Mungu aweze kuwabariki sana, awazidishie mara mia. Ni watu wenye wanakuwa na kitu ambayo tunasema mkifransa generosite. Mungu awawezeshe waendelee kusaidia na wengine na wengine mpaka Yesu atakaporudi.
Washiriki wa kanisa hili watoa ujumbe na maoni kulingana na kitendo hiki.
Ujumbe ambao ninao ni kwamba ni kuwahimiza ili tukue tunajali wale ambao hawajiweze, hasa hasa wakimbizi, kwa kuwa waliweza kuacha vitu vyao ila wakakimbia vita. Na sisi tuko binadamu, kesho ama kesho yako tunaweza itwa wakimbizi.
Na tunashukuru kuona tumejiunga pamoja wa Mama Dorcas Mifeme, sote tunaposindikiza wakimbizi hawa kwa mpango huu kusema ifaulu, kwa sababu Mungu ambaye ni baba wa yatima, baba wa kila mtu, waendelee kumtegemea, atawasaidia katika shida hizo, na karibuni anapokuja sote na wakimbizi tuende katika ufalme wa mbinguni.
Ni vipi msaada huu ulivyopatikana? Mzee Ngerageze ajibu kuwa
Pesa hizi ambazo tumesaidia na kuuza vitu hivi zimetoka katika mfuko wa washiriki. Kazi hii ambayo wameifanya leo wasisimamie hapa, waweze kuendelea na kuwasaidia wengine na kuwajali wote ambao hawajiwezi.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Ndosho ni miongoni mwa makanisa yanayokuwa na sifa nzuri kulingana na utoaji wa misaada mara kwa mara kwa watu. Nikikuhabarisha toka mjini Goma, mimi ni Faustin Shukuru kwa niaba ya Hope Channel Tanzania.
Asante sana Faustin Shukuru kwa habari hiyo, habari ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za muziki na maburudisho. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, tafadhali tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili.
Idara ya shule ya Sabato yafanya maboresho katika mitaala. Chama cha watafuta njia chatimiza miaka 74 ya huduma. Na katika habari za kimataifa, idara ya wanawake Union ya Malawi yagusa jamii. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya vijana ya Nyarugusu yatoa wimbo mpya. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Zaidi ya wanawake 1500 wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Malawi katika juma la kugusa jamii wametoa misaada mbalimbali pamoja na kufanya usafi maeneo ya hospitali ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku hiyo inayotengwa kila mwaka. Tupate taarifa zaidi.
This is an annual calendar event in Malawi, one which no other woman would like to miss for anything.
Huko divisheni ya ukanda wa kusini mwa bahari ya Hindi, katikati ya wiki ya kusaidia jamii nchini Malawi, maelfu ya wanawake wamejitokeza kuiga mfano wa Yesu katika kuwasaidia wenye mahitaji. Akitoa taarifa ya tukio hilo, Noeli Sibanda amesema Union Conference ya Malawi inaiga mfano wa Mama Ellen White na kuamua kuwa na wiki kila mwaka ambayo hakuna mwanamke anayetaka kuikosa kushiriki.
More than 15,000 women comprising the Dorcas ladies.
Zaidi ya wanawake 15,000, kati yao wakiwepo wakurugenzi, wanachama wa Dorcas na chama cha wanaume wa Kiadventista, walishiriki maadhimisho hayo yaliyosimamiwa na mkurugenzi wa idara ya huduma binafsi na huduma za kichungaji, Mchungaji Pasmore Mulambo, ambaye amesema huduma hizi zinatoa nafasi kwa kanisa kugusa mahitaji ya jamii. Siku iliyofuata wanawake hao wakiongozana na mwenyekiti wa Union waliingia mitaani kufanya usafi na kuingia katika hospitali ya mji wa Lilongwe. Katika huduma hiyo, mwenyekiti wa Union hiyo Mchungaji Tony Nyirenda aliwaombea wagonjwa na kushiriki huduma hizo. Huduma hiyo ilidumu kwa juma zima, ikiendelea kupita maeneo mbalimbali kusaidia wahitaji, jambo ambalo limekuwa lenye mguso wa pekee kwa jamii.
Addressing the women and some visitors to the into the business.
Habari hiyo ya kimataifa inatupa nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunao waimbaji wa kwaya ya vijana AY Nyarugusu. Hawa wanakuja na wimbo wao mpya. Na hivyo basi tunaungana na Dr. Ruben aliyetuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, mwalimu wa kwaya AY Nyarugusu ndugu Enoch Zabron amesema hadi kufikia sasa wana nyimbo zipatazo 52 na hivi karibuni wametoa wimbo mwingine unaoenda kwa jina la Kwa Nini Mwalimu Hunyamaza.
Wengi waliuliza mwalimu hunyamaza inamaanisha nini? Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kusikiliza wanaweza wakawa wameelewa nini hasa kilichomo ndani yake. Mwalimu hunyamaza. Na mwalimu hunyamaza ilitoka katika kielelezo cha vile maisha ya kawaida shuleni yanavyokuwa, kwamba walimu wengi wanakuwa na bidii sana ya kufundisha kabla ya mtihani. Utanyosha mkono kuuliza swali kama hujaelewa sehemu, atakujibu kwa ushirikiano, atakuonyesha kila kitu. Kwa hiyo huwa ni wakati ambapo mwanafunzi anatakiwa kumsikiliza vizuri mwalimu wake, maana kuna wakati atanyamaza, na wakati wa kunyamaza huwa sio mwingine, wakati wa mtihani. Na sio tu kunyamaza, mwingine anaweza asiwepo kwenye chumba cha mtihani, akaja tu mwingine, na hata aliyepo na yeye hunyamaza. Kwa hiyo ni wakati ambapo mwalimu hunyamaza, unaweza usiwe na nafasi ya kumuuliza swali zaidi ya kuomba kuongezewa karatasi ili ujibu Yale uliyoyasikiliza. Kwa hiyo kutoka katika kielelezo hiki ambacho kina uhalisia kabisa, kumbe na Yesu kuna muda huwa ananyamaza. Ila anaponyamaza huwa kuna wakati alikuwa anafundisha. Sasa kuna nyakati tunakuwa na Yesu alafu hatumsikilizi. Kuna maisha tunayaishi ya kila siku, kumbe anatufundisha. Sasa anapokufundisha sikiliza kwa makini. Kuna siku atanyamaza. Ananyamaza wakati gani? Ukiwa na shida unamuita kama haitiki, lakini ukikumbuka vizuri utakumbuka kuna siku ulikutana na jambo fulani na ulipata namna fulani, ulimuomba Mungu alikutendea. Hebu jikumbushe kwa hayo, jibu huo mtihani ya kwamba bado ninakuamini.
Kwaya hii imedumu kwa miaka 12 na imekuwa ikifanya uinjilisti kwa njia ya uimbaji, lakini pia kuifikia jamii kwa njia mbalimbali kama vile matendo ya huruma.
Kwaya ya Nyarugusu tumekuwa tukifanya kazi ya Bwana kwa namna mbalimbali, lakini kubwa kwa sababu tunaitwa kwaya, njia ya kwanza ni kwa kuimba, kuliweka neno la Mungu katika sauti zinazoimbika, na hiyo ni njia mojawapo ya kulipeleka neno la Bwana kubwa. Lakini njia nyingine ni kwa njia ya matendo ya huruma ambayo tunayafanya mara kadhaa katika maeneo yanayotuzunguka kuifikia jamii kwa kuchangia damu, kupeleka mahitaji kwa wagonjwa. Hiyo nayo imekuwa sehemu. Kufanya usafi imekuwa ni sehemu ambayo tunaitumia kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Na njia nyingine mbalimbali ambazo ni kufanya ushirika sasa na watu wengine wanapotuhitaji kwa huduma kwa namna tofauti tofauti. Baada ya wimbo huu wa Mwalimu Nyamaza, bado kuna kazi nyingi sana. Na hata hivyo, yani kuna wakati tunatamani sijui hata tuzitoe pamoja, lakini basi tunasema acha iende kwa awamu. Lakini kiukweli yajayo yanafurahisha, maana hata nusu ya zile zilizoandaliwa kwa ajili yako hazijafika. Kwa hiyo kaa mkao wa kubarikiwa 2024.
Sio kwamba haoni kile unachopitia, sio kwamba hajui uzito wa majaribu. Usishangae kwa nini yuko kimya katika jaribu lako, yuko kimya, anapima uelewa. Yuko kimya, anapima uelewa. Yuko kimya, anapima uelewa.
Naam, hongereni sana vijana wa Nyarugusu AY kwa wimbo huo mzuri wenye kutubariki, na waweza kutembelea mtazamaji katika ukurasa wao wa YouTube kupata nyimbo nyingine zenye kukubariki zaidi. Na shukrani za pekee kwako Doto Ruben kwa habari hiyo ya muziki na maburudisho. Na mpaka hapa mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada. Nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami katika dakika 30 za habari kwa kina kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Kwa niaba ya wale wote walioshirikiana nami katika kuandalia taarifa hii, ninaitwa Spora Mseli Molontalima na ninakutakia usiku mwema na Bwana akubariki unapoendelea kutazama vipindi vingine vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo siku na muda kama wa leo.